Kati ya vitu vikubwa ambavyo Simba Sports Club wameweza kudhamiria kuvifanya katika msimu unaokuja ikiwemo kuboresha safu ya ushambuliaji wa klabu ya Simba Sports Club mara baada ya kuwa ina safu ambayo imekuwa ni safu butu, tunaweza kusema hivyo, kutokana na kukosa nafasi nyingi za kufunga ama kufunga katika mipira ya mwisho, nazungumzia mipira ya finish. Sasa Simba Sports Club mara baada ya kuligundua tatizo hilo chini ya kocha wao, kocha ambaye anasifiwa kuwa ni kocha ambaye ana mbinu nyingi kwelikweli, kocha ambaye amekuwa ni mahiri kwelikweli, kocha Fadlu Davids, na kumwagiza kocha huyo kumwagiza bosi wa klabu ya Simba Sports Club Mohamed Dewji kwamba anahitaji mshambuliaji hatari na kumweza kumappoint mchezaji Mabululu, mchezaji mwenye nguvu ambaye anatumia power na pia ana skills pamoja na ana uwezo wa kutupia nyavu, hasa pale anapolisogelea lango la mpinzani, amekuwa ni hatari kweli kweli. Klabu ya Simba Sports Club wamefanikiwa kumshusha mchezaji huyu usiku huu na kupokelewa na msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ali ambaye ameweza kumpokea Mabululu kuhakikisha anamfikisha katika mikono salama swalmini ya wekundu wa Msimbazi Simba katika mitaa ya Msimbazi Simba pale Kariakoo. Simba Sports Club iliweza kufika hatua ya nusu fainali na kushindwa kutoa taji la kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane, huku kikiwa kinatajwa sana kwamba safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club ndio huenda tatizo kupelekea klabu ya Simba Sports Club kulikosa taji ama kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Sasa Simba Sports Club wameanza kufanya usajili na kumshusha Mabululu. Hii tunaweza kuona kwamba ni jambo zuri kwa klabu ya Simba Sports Club katika msimu unaokuja. Wamezamilia kufanya mambo makubwa kabisa kwelikweli chini ya Mohamed Dewji ambaye ameweza kusema kwamba Simba ya msimu ujao anataka iwe ni Simba ya moto kwelikweli. Nini mtazamo wako? Una mtazamo gani kuhusiana na ujio wa Mabululu? Kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see the next time.